Sele ninaingia hapa kwangu. Sele ninaingia kwangu. Selemani Sele. Sele. Mbosso hujakosea kunimba Sele. Ndio mimi yule yule Sele. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu Kibonge. Mmeo nimerudi hapa. Yaani siachi pombe mpaka nakufa. Mpaka nakufa nasema. Siachi pombe. Siachi pombe. Mke wangu. Mke wangu. Selemani Sele. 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 Ah. Sele nimeingia hapa. Ah. La. Selemani Sele. Oh, Sele.
Wesele. Wa mwanaume.
Nani anaitwa? Nani? We nani?
Hivi una shida gani lakini una shida gani wewe?
Kumbe mke wangu. Ah, Kibonge mke wangu.
Hivi wewe kama maisha yako yalikuwa ni pombe ulinioa mimi ili iweje? Hivi tunaishia maisha tutaendelea lini kama maisha yako ndio ya kunywa pombe? Tutaendelea lini? Una shida gani lakini wewe?
We mwanamke usinipande kichwani nakwambia. Usinipande kichwani. We kazi yako ndani huko kupika, kuosha vyombo. Sio kunisema sema nimesikia mwanamke.
Hiyo hela ya kupika unaniachia? Unaniachia?
Kwani sasa hivi wanawake wanapika hela au? Sasa nakwambiaje wewe mwanamke? Wewe sitaki uniseme seme.
Tena usinisogelee.
Wewe mwanamke, naona unataka kunipanda kichwani sasa hivi.
Nini bwana unanitia aibu yani wewe?
Mimi nakutia aibu wewe mwanamke wewe.
Wewe kulala hapo. Hebu pisha basi.
Wewe Kibonge. Wewe Kibonge. Kibonge.
Ehe, dadangu, naona ghafla ghafla umeniita, kuna shida gani?
Kaka, shida ipo. Shida ipo kabisa. Shemeji yako amebadilika.
Amebadilika?
Ndiyo kaka.
Unamaanisha nini kubadilika?
Yaani amekuwa tena sio yule Sele ambaye mimi alinioa kipindi kile.
Amekuwa kwaje yani?
Sele amekuwa mlevi.
Analewa?
Analewa balaa mpaka analala nje.
Kilichomsibu nini yani?
Kweli kakangu sijui ananichanganya balaa. Unavyomuona hapo, yeye akiamka asubuhi ni pombe tu. Mimi nikimwambia la kula hanipi, hanihudumii chochote, kila kitu nafanya mwenyewe. Na hela zangu pia nikiweka hata za vikoba anakuja kuchukua anaenda kunywa pombe. Hebu niambie kaka wangu hapa. Yaani mimi kila nitakachomwambia mimi ananiona sifai. Akirudi nyumbani ananitukana, ikiwezekana ananipiga kabisa.
Na kukupiga tena?
Kaka, mimi nataka kukwambia ni kitu kimoja. Mimi naomba muite shemeji yako, ukae naye uongee naye, labda yeye atakuelewa.
Basi sawa, ngoja tumsubirie akirudi, nijaribu kuongea naye kama atanielewa.
Basi sawa kakaangu.
Ili hata nikiondoka nijue kwamba mambo yameshaisha. Sawa.
Haya kaka.
Washemeji, nimekuja hapa kwa ajili ya malalamiko nilosikia kwa dada yangu kwamba unamtesa, na ni kweli mimi mwenyewe pia nimejionea kwa ushenzi wako huu unaendelea nao kwamba mambo ya pombe unakunywa nini na nini. Kwa hiyo mimi hapa nataka kujua kwamba mambo yako haya unaacha kumwibia dada yangu na kunywa pombe kumtesa, unaacha ama uachi niondoke na dada yangu?
Kwa hiyo wewe na dada yako lenu moja, si ndio?
Sio letu moja, kwani hapa sasa hivi ushahidi si ndio kama huu hapa unao umeshika, eh? Hapo sio swala tena kwanza kuongea kwamba lenu ni moja. Hapa swala ni kwamba upumbavu wako huu unauacha au uache.
Yaani sikia nikwambie shemeji. Huyu mimi ni mke wangu. Mke wangu wa ndoa kabisa. Umeona eh?
Nalijua hilo.
Sasa wewe unapokuja kulalamikia mimi niache pombe. Huyu ni mke wangu wa pili. Hivi unaijua hii? Hii. Nikupe hoja.
Kwa hiyo unaonaje ukabaki na huo upumbavu wako, mimi nikaondoka na dadangu? Mimi ninachotaka kujua ndio hicho, sio uniambie sijui mke wako wa pili. Wewe mke wako wa pili simjui. Mke wako ninayemjua mimi ni huyu mdogo wangu.
Sasa sikia nikwambie.
Mke wa kwanza ni mzuri sana, ila mke wa pili huyu ananona sana. Hasa mimi kumwacha huyu siwezi.
Kwa hiyo huwezi kuacha upumbavu, si ndio?
Sasa sikiza nikwambie. Huyu hapa hawezi kubadilika. Mimi naomba tu tuondoke. Na zangu nyumbani mimi nishamchoka.
Sasa bwana shemeji, wewe unavyoonekana kabisa huwezi kubadilika. Na hiyo kama huwezi kubadilika inabidi mimi nimchukue mdogo wangu niondoke naye, wewe uendelee kubaki na huo upumbavu wako, sawa? Wewe endelea kunywa hizo pombe zako, mimi namchukua mdogo wangu tunaondoka. Kabadilishe nguo tuondoke. Hamna muda wa kupoteza.
Yaani unaondoka na mke wangu?